Mwaka juzi eh?
Mwaka jana bwana.
Ah, mwaka juzi Manyasi nilikuwa Yanga mwaka juzi before sijakuja Yanga.
Mwaka juzi. Mwaka juzi kidogo tu mwanangu tufanye kazi WASAFI.
Eh. Eh, nilishachukua hadi hela ya Diamond.
Da, nilitamani ujue ile wewe.
Aliniita Diamond ofisini akanipa kibunda. Huwezi kuamini alinipa hela ya usajili bwana, kuchekeshe bwana. Diamond alinipaga hela ya usajili kutoka Azam kwenye bahasha fulani hivi.
Eh, eh,
Doni Fumbo akaniwekea mzigo wa maana kwenye bahasha. Ilikuwa hela nyingi.
ukasema yes.
Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwenye kochi nimekaa Azam napata kibunda kile kizito Wasafi wewe.
Eh. Ba,
Alafu yule mtu mmoja anaitwa nani yule jamaa yule wa vipindi vyake vya kusimulia vile sijui jemedari wa Simba mwaka nani yule bwana anaitwa yule nani Jamale.
Jamali, Jamali.
Jamale anapiga tu simu usiku hivi, Ali, vipi mkataba wetu ulishie mkataba huo.
Mm.
Alafu Jamali ana shoti akiona au mjibu anaunga conference na Diamond.
Eh, eh.
Simba Simba, mwambie kijana awe na uhakika huyu, asiwe na wasiwasi. Basi Diamond anaongea maneno machache tu, Ali vipi unafeli Ali, njoo tuamshe, njoo tuamshe. Eh bwana, mimi siwezi kusahau. Sema ili
Nilishapanga mpaka ratiba, nikasema hapa Jumatatu nitakuwa naingia na Ali Jumatatu, Ijumaa.
eh,
Kwa hiyo kwenye preview Ijumaa niko naye, alafu kwa baada ya mechi Jumatatu niko naye. Yaani tayari nishaandaa kabisa. Je,
ah, mwanangu tungeweka historia hapa, baki kidogo tu yani, nikarudishaga hela ile, karudishaga hela bwana.
ah,
Ilikuwa ni yani watu wengi hawajui yani.
hawajui. Hawajui tumewaambia yani. Ilikuwa kidogo tu mwanangu tufanye kazi pamoja WASAFI.
Eh, shachukua hela ya Diamond kabisa mzee, na mkataba sha. Alafu ukitaka kujua nilikuwa na masharti sharti mengi nilikuwa kila Diamond akiniita nasingizia hiki, naongeza hiki kwenye mkataba, naongeza sharti,
Alafu unaona masharti yote yanakubaliwa sasa.
anakubali tu babu.
Ukaona da, hapa sipindui.
Eh, nikaona Diamond kaamua niende WASAFI wewe. Sema WASAFI, WASAFI kama nikitoka Yanga bado ikibakia nitakuja kufanya kazi WASAFI.
WASAFI itakuwepo tu.
Nitakuja kufanya kazi WASAFI. Nitafanya kazi kipindi cha asubuhi cha kina nani wale, kwa sababu mimi siasa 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 naweza kuchambua eh?
Wa- Wewe kina nani? Wewe ungeenda kufanya kipindi cha kina Edo na Oscar Baba Levo.
Ah, kipindi kizito kweli kile rafiki yangu.
Asa kile ujue pia laini laini ujue.
Hivi line wapi wewe? Baba Levo anachambua TRA, anachambua bandari, Baba Levo anachambua wanyama, Baba Levo anachambua si mgogoro wa treni, anachambua mradi. Baba Levo kajua vitu vyote hivyo eh?
Na bado kuna segment ya michezo atachambua vile.
Eh, yani babu mimi kuna siku moja nimemtumia message Baba Levo, leo nimesikiza kipindi chenu hichi. Umeanza stori ya kwanza ulikuwa ni mradi wa treni za umeme ukachambua.
Eh?
Ikaja stori ya bandari ukaingia, ikaja stori za jamii, sijui kuna tukio gani ukachambua, ikaja si babu Baba Levo kwenye michezo akapita nayo, kwenye mziki kapita nayo. Nika Baba Levo tuache
Huwezi kujua kila kitu aise.
babu. Mimi nakwambia siku jaribuni Baba Levo mwekeni kwa Dida pale muone, yaani
Hata ruka na
yaani siku pale WASAFI mkitaka mchanganye watu, badilisheni watangazaji Baba Levo au mleteni kipindi kile asubuhi. Kuna mtu mmoja ana akili kweli, mtatanaje asubuhi, jamaa asubuhi mdogo mdogo mwembamba hivi
William.
anaitwa nani?
Charles William
Charles William, ule mtu ni hatari babu.
ana akili yule.
Mimi nakwambia mimi asubuhi nikiamka, kuja kazini, lazima nisikilize yule jamaa labda akigusia mjadala fulani, sio vita ya Ukraine huko, anakupa na information zote, Ukraine iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ukija sio mradi wa umeme anakuibulia, sijui kuna sheria hii, sheria imevunjwa. Sasa Baba Levo, hey, Baba Levo unakuja mradi wa umeme wa treni ya umeme, anaanza kukwambia huu mradi utapitia, yani anaanza kuchambua njia ambayo hajawahi kwenda.
Mm.
Akaja bandari, akachambua bandari, mradi wa bandari eh, Hata kama kuna issue jela, mtu kafungwa jela, anakupa experience ya jela.
Na yoyote anakwambia kama hilo tukio mimi lishawahi kunitokea, wewe kila tukio.
Ule udiwani wake ule sasa, ule udiwani ule una reference za kila aina ya tukio la siasa. Anakwambia mimi nilipokuwa diwani, mimi nilipokuwa diwani kule, anakupa vitu babu. Ah, Balevo simtaki yule mtu kiboko babu.
Ah,
Eh, bwana ndugu yangu fresh bwana, sasa hivi saa 4 na dakika 28.
fresh. Eh.
Acha tukapumzike. Nimshawishi Vanessa hapa afunge ofisi.
Eh, kabisa yeye alikuwa anakuambia anasubiri umalize live yako.
Ana lolote. Ana lolote. Sasa hivi umeona nyimbo alioniwekea sasa hivi.
Ah, all my life.
Huyu mwanamke anashindwa kuniambia tu ananipenda wa Kiswahili, anatumia nyimbo.